Kuhusu kwenda kumuona, we nenda tu kamuone, lakini nimeshakwambia hilo li TV lako, kelele zako hizo nitakuja nikubondee na hilo TV lako, sijui unaelewa.
Makubwa yogo makubwa yogo
Binadamu, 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 hawana huruma, mambo yao ya kizushi.
makubwa, yogo makubwa, yogo makubwa, yogo makubwa Yogo.
Anitaki, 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 namfata nyumbani.
Shemeji, mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie.
Safi kabisa, za kupoteana.
Salama tu, za kwenu?
Ah, huku kwetu kwa moto.
Kwa nini?
Eh, yaani shemeji, hizi siku mbili tatu hizi sijakuona kabisa, ni sijajua shida nini shemeji yangu.
Kwa nini hakukwambia?
Mimi hakuniambia.
Basi tulizinguana hivyo, kila mmoja akashika zake.
Yaani kilichofanya mzinguani ni haya mambo ya ndani au kuna mengine?
Mambo ya ndani tu.
Sasa mshinda mkakaa chini mkazungumza shemeji mpaka ukachukua maamuzi ya kuondoka.
Ndio.
Ah, shemeji sio poa. Jitahidi urudi shemeji yangu.
Vipi, Kichupa ameoa?
Ah, blaza Kichupa hawezi kuoa saizi kwa sababu yule tunajua tena alikuwa anakupenda mno wewe na alikuwa na mapenzi ya kweli. Kwa hiyo saizi jitahidi tu shemeji yangu urudi kabisa, maana amekonda hadi kukonda sana tu. Jitahidi shemeji urudi.
Ah, sawa. Kwani hali mpaka anakonda?
Ah, unajua mapenzi bwana, unaweza ukawa unakula kila siku hata unakula vyakula vya gharama, lakini kamwili bado tu kana kwa sababu ya mapenzi shemeji yangu. Kwa hiyo ninachokuomba shemeji, naomba urudi.
Haya, poa.
Sasa shemeji, kwa hiyo shemeji yangu saizi unaishi wapi?
Hapo tu.
Wapi hapo au?
Eh, hapo hapo.
Ah, sawa shemeji, basi naomba ujitahidi tu urudi nyumbani.
Haya, poa.
Sawa shemeji yangu.
Poa.
Haya sawa, mimi naenda.
Haya.
Binadamu hawana huruma, mambo yao ya kizushi.
Makubwa yogo makubwa Yogo.
Anitaki, anitaki, anitaki.
Sikutegemea kabisa kukutana na wewe hapa. Yaani nimefurahi sana. Kila siku tunapanga appointment hata tukutane. Au hujafurahi kukutana na mimi? Kidoti, mwenzako nakupenda. Jaribu basi kuelewa hata hisia zangu kwa undani Kidoti. Kila siku nakwambia unafanya kama unanipotezea. Nielewe basi. Kidoti.
Wewe. Jiheshimu wewe, umeelewa? So kuruhusu kwamba mimi nikutane na wewe hapa kwamba nakupenda, umeelewa? Na siwezi nikakupa jibu lako. Mimi si usoazi yangu wewe kwanza. Hebu jiangalie hivyo ulivyo, afu niangalie na mimi kwanza. Unaona tunaendana? Niangalie tu hivi nilivyo hivi. Unaweza kujisaminisha na mimi. Au unaona hata tukitembea tu njiani watu watatuonaje? Unaona mimi level zako au sio? Mimi uko nishapita kitambo wewe.
Ninakupenda dali, siniache mbali, nakupenda dali. Ah. Ah, ah.
Blaza Kichupa, nakumbuka uliwahi niuliza shemeji yupo wapi, ila leo nimemwona kwa macho yangu mawili.
Unasema?
Nimemwona shemeji tena inavyoonekana anaishi na muuni. Maana amependeza balaa, anamiliki vitu vikali, yani simu kali, mavazi, yani tofauti hata alivyokuwa anaishi na wewe yani.
Hivi dogo Bwakila, una uhakika na unachokiongea? Umemuona kwa macho yako mawili?
Sasa blaza, mimi kuna kitu niwahi kukudanganya. Maana shemeji anapendeza balaa, tena inaonekana wanabaluza, yani wanabaluza ile kweli kweli. Maana inawezekana shemeji anapendeza vile, ananenepa. Sasa amebadilika, amekuwa hadi mweupe, yani tofauti hata alivyokuwa na wewe.
Binadamu, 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 binadamu.
Makubwa, yogo makubwa, yogo makubwa.
Hey, Jeni, kidogo nikusahau, umebadilika shoga yangu. Vipi? Mtoto yuko wapi? Na shemeji anaendeleaje huko?
Lione kwanza. Nimebadilika na rangi sita hapa. Au nimekuwa mwekundu au njano?
Hivi wewe, mbona unajikuta mama ushauri sana? Kuhusu shemeji yako, si uende ukakae naye kama unamuweza. Na kuhusu mtoto, si mwende mkalee, wewe uwezi. Hujui kula nasi mwanamke. Alafu koma kunifuatilia we dada. Maana naona kama unanitafuta sana, kama unaniweza na kama unanimudu.
Makubwa haya nayo. Mambo yasiwe mengi.
Hata angekuwa tu makubwa yogo kwenda.
Binadamu, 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 binadamu.
Makubwa. Yogo. Makubwa. Yogo.
Kuna hela nimeacha mezani hapo kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo akifika mke wangu, hiyo hela ndo mtaitumia kwa ajili ya matumizi.
Sawa shem, vipi umenifikiria jibu langu?
Ah, achana na hizo mambo, ngoja mimi niwahi kazini.
Kazini wapi bwana? Shem, mimi nakupenda, fanya unipatie hata dakika moja tu uone jinsi ninavyokupenda.
Hivi mwanangu, unaujua uchungu wa mke mwanangu? Unaujua uchungu wa mwanamke mwanangu, afu unachukulia masiara. Oya mwanangu, mimi nimemaliza kila kitu mwanangu, afu unasimama naye vichochoroni. Shida nini mwanangu? Unachukulia masiara mwanangu. Oya, yule ni mke wangu mwanangu. Unachukulia masiara mwanangu, si ndio?
Oya Bigi, sikia. Umekuja nyumbani kwangu kwenye himaya yangu, alafu unakuja unanikuja hivi juu. Itakiwa uje kistaarabu, tuzungumze, tuyamalize. Sasa unavyonikuja hivi unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Namaanisha nini mwanangu? Hujui kama umetembea na mke wako au unamaanisha nini yani? Oya sikia mwanangu. Yule mwanangu mimi ni mke wangu. Nimeshamaliza kila kitu. Alafu wewe mwanangu, na yani unasema tena nimekufuata yani mwanangu, oya sikiliza. Mwanangu, yule ni mke wangu mwanangu. Yule ni mke wangu mwanangu, acha masiara mwanangu, acha masiara mwanangu. Afu wewe nikukute nyumbani. Nikukute nyumbani. Oya sikia mwanangu, naenda kudili na mke wangu. Alafu wewe nitakurudia.
He, shoga yangu, wapi hiyo? Maana haraka haraka kweli.
Na wewe hapo mara moja.
Shoga yangu. Siku ile njega kufuata ushauri kwako, pengine hata ulikuwa sahihi. Maana nimemkuta shoga yangu amebadilika, ni wa tofauti kweli. Yaani kuliko hata nilivyokuwa nimemtegemea. Yaani nikwambia amemwacha mume wake, yaani amemtelekeza mume wake na mtoto. Yaani cha ajabu zaidi kumwachia mtoto. Mwanaume hajiwezi, bado anaumwa lakini bado amemwachia mtoto. Kinachoniuma zaidi ni kumwacha tu yule mtoto mdogo, yaani ni mdogo mno.
Na wewe sasa nishakwambia mambo ya kufuatilia mambo ya watu. Haya wewe hayo yanakuhusu nini? Na mimi nishakwambia ukija kwangu hapa kuja na story. Sio mambo ya watu, sijui kufuatilia watu, sijui wametelekezana, sijui nini. Mimi si nilikwambia wewe. Mwache amefanya mambo sahihi.
Shoga yangu, umefikia huko.
Kwanza mimi nishakwambia nina haraka. Kwa hiyo simu zipo, utanitafuta kama una shida, ila kama mambo ya umbea, sijui mambo ya watu, sijui kufuatilia, na mimi usinitafute.
Makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo.
Bwana, ni kwa moja ya sehemu ambayo wanapatikana wahusika waliotisha kwenye moja ya movie kali na trend Mafinga ambayo inapatikana platform zote. Ngoma inaitwa Makubwa Yogo. Bwana, niko hapa kupiga na story moja na baadhi ya wahusika waliohusika kwenye hiyo movie. Niko na moja ya mshikaji wangu hapa. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Jina nani?
Ah, anaitwa Mganga Bobo. Watu wengi wanapenda kuniita Prosper au Zone King. Sema King.
King.
Yeah.
Bwana, kwenye ngoma wewe umecheza kama nani Makubwa Yogo?
Ah, mi pale ndo nilikuwa mtaalamu wao, yani mganga.
Wewe ndo kwa mganga.
Yeah.
Tunaondoka.
Yeah, yani one leader, one promaso.
Ai bwana, noma. One leader?
One premaso.
Ai bwana, mle ndani ulitisha sana. Ai bwana, wewe vipi ni familia kuna baadhi ya mtu au ndugu yako mganga ni maana yake umeperform vizuri kinoma mwana.
Amna bro.
Ni vile tu talent ya.
Yeah, ni talent tu.
Vipi pale kwenye jinsi ambavyo uliambiwa kwamba wewe utakuwa mganga kwenye movie, wewe ulichukuliaje hilo swala?
Ah, nilichukulia normal tu, yani kawaida tu eh.
Uliona mimi nalimudu?
Eh, ah. Mwenyewe uliona pale?
Niliona. Neno gani la kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia na wanatazama Makubwa Yogo?
Ah, waendelee tu Kutusupport mdogo mdogo hivi hivi. Mambo yanakuwa fresh.
Mambo yanakuwa fresh. Yeah. Bwana noma.
Ah, no.
Rudia basi ile neno lako na unasema nini nini. Kwa nini lugha gani?
Wanta dida, wanta premaso.
Lugha gani?
Ah, kile. Ile lugha ya nani? Ya sisi.
Sisi kina nani?
Waganga, yani ufalme wa waganga. Maana mimi nishaingia tayari kwenye nani ya waganga, unaelewa?
Umetisha mwanangu. Bwana, bado tunaendelea kupiga na story. Mwanangu wewe mganga anakuambia hiyo lugha yake noma. Tuko na mwenyewe sasa hapa. Anajitambulisha. Bwana ni aje?
Fresh tu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Jina?
Ah, nakwenda kwa jina la X Sky Boy.
Ukiangalia sasa ukuone kama wewe ndo kweli X Sky Boy.
It's your boy Kai maniga.
Bwana, kwenye movie umecheza kama nani mwanangu?
Ah, humo ndani bwana mimi nimecheza kama mme wangu.
Eh?
Nimecheza kama mme wangu.
Mme wangu?
Eh.
Yaani mme wangu, yani wewe kwenye movie yani umetumia jina gani au unahusika gani?
Ah, unavyoniuliza kuhusiana nimetumia jina gani? Maana movie mpaka ilipofikia jina langu halijasikika. Labda vipande vijavyo ndo niulize nitatumia jina gani.
Wewe unatumia mme wangu.
Maana na mke mlianita mme wangu.
Bwana, kama unavyosikia majibu ya mwenzangu hapa anakuambia anatumia mme wangu jina la movie. Bwana, Makubwa Yogo, yani hiyo Makubwa Yogo mbeba nini humo ndani?
Humo ndani bwana ni mambo ya mitaani, au sio?
Yeah.
Umbea, uwizi, uuni, mambo yote mix yani.
Mambo yako kibao. Watu wakitaka kuipata hiyo movie wanaipata kwa njia gani?
Hiyo movie iko Facebook, ipo YouTube, ipo TikTok na sehemu zingine mbalimbali. Na mle ndani tunatumia jina la Mafinga Pro.
Ah, Mafinga Pro. Bwana, cha kufanya dondoka YouTube. Search Mafinga Pro, uanze kudondoka, uanze kudaka, uanze kuchukua madude hayo yanaitwa Makubwa Yogo. Bwana mwanani kuna noma. Sio nimuulize swali moja. Hivi mwanangu ile busha vipi?
Lile busha. Lile busha.
Bwana sio mchezo je, mimi naangalia mpaka kuna muda mpaka na feel kulia. Unajua kuna muda uliachwa mtoto ni mwanamke kama alikuzilia ni mwanaume ueleweki. Ile situation vipi?
Ah, unajua kile ni kitu ambacho kipo.
Yeah.
Yani kama kipo basi kinakuja.
Bwana mimi sina mengi ya kuongea. Cha kufanya dondoka kwenye hiyo movie. Kuna mengi, utacheka, utalia, yani utaenjoy. Bwana Mafinga tumekuja kivingine noma sana hiyo hapo Makubwa Yogo.
Makubwa Yogo. Makubwa Yogo.